Mathĩ na aje yawe wĩ mũtoria. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe wa thĩ. Hey! Na aje yawe wĩ mũtoria. Ndĩrona Jesũ no anjetereire rĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko na moko na moko. Haya, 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 haya. Ndĩrona Jesũ niĩ no anjetereire rĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make na njĩre. Hey! Ugaria gacũmbĩrĩ. Ndĩrona mwathi wakwa, anjĩra no anjetereire. No nginya ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko na moko make merĩ. Yeah.
Cheza. Cheza.
Yeah. Ah, yeah. Are you ready? Pale kilele. Namuona Yesu ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie naseme pale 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 kilele. Namuona Yesu ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie. Yeah. Nitajipa moyo pale kilele. Namuona Yesu, sitakata tamaa, sitakufa moyo, anikumbatie naseme anikumbatie naseme nitafurahi maana anikumbatie. Haye naseme hey! Anikumbatie naseme
Aseme mimi mshindi.
Wapi shangwe? Amen. Hallelujah. Nimeambiwa nikuje nikaribishe mhubiri na hivyo ndio nitafanya. Amen. Tumezoea kukaribisha mhubiri namna gani? Si mnionyeshe. Mumezoea aje? Oh, sawa. Sijui kama ushawaiona jogoo akiwika, huwa anawika akifanya mabawa aje? Bas, goja. Sasa nyinyi hamtafanya hivi. So sasa nataka msikize vizuri. Amen. Zitakuwa saba, zitakuwa ngapi? So nikifanya hivi mnapiga makofi. Nikifanya hivi mnapiga makofi, nikifanya hivi mnapiga makofi. Amen. So hivi na hivi itakuwa moja. So tuta tukihesabu, si ndio? Hebu tufanye practice 1 2 3. Nyinyi mnapiga makofi, nikifanya hivi mnapiga, nikifanya hivi mnapiga. Sawa? 1 2 3. Mnapelekana na mimi. Nikifanya hivi mnapiga, nikifanya hivi mnapiga. 1 2 3. Aha. Bas, sasa ninaona tunaenda. Sasa tunaanza. Amen. Tutapiga mara ngapi? Alafu sasa sijui wenye mko na hizo vitu. Ukapiga vizuri.
Si ndio? Mko tayari? Are you ready? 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 One. Ai. Guy, watu wako ready wanakuwaga hivyo na masaa inaenda. Are you ready? Are you ready? So mniangalie ndio usikosee, sawa? Are you ready? Wapi shangwe? Wapi shangwe?
Natarajia tumshangilie Bwana zaidi ya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Rĩu ĩno nayo rĩ. Okay. Amen. Yarega niangalilie pale tu kwa kama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni huko juu. Huko juu. Amen. Sasa hata ikikataa lazima tushangilie katika jina la Yesu. Haleluya. Ningĩ nĩwahutia. Cokera rĩngĩ. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Guza pale juu hiyo pale gain. Haleluya. Yale gari. Amen. Haleluya. Amen. Sijui vile mtafanya. Na lazima nitumie hii. Amen. Hiyo ingine utengeneze hiyo ingine kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. Na ngoma ĩyo ĩrageria gũthĩnia macini na ndĩkũmĩthĩnagia rĩrĩ ĩngĩ, nĩ twamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamĩkania na hinya wa Ngai.
Amen.
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ukisikia yako imeongea wewe uniambie niweke yangu on katika jina la Yesu. Salimia mwenzako mwambie jiandae kushangilia Bwana.
Jiandae kushangilia Bwana.
Haleluya. Mwambie jiandae kushangilia Bwana
Jiandae kushangilia Bwana.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nataka tufurahie Bwana hata usikie kuna kutingika kumetingika katika anga ya kiroho katika jina la Yesu. Tukiwa pamoja, tuinue mikono yetu pamoja katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Shangwe na vigelegele.
Hallelujah!
Hey!
Hallelujah!
Hey!
Yes!
Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah!
Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Yeah. Haleluya! Haleluya! Shatara baba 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 baba. Rakataralala. Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Haleluya! Wapi makofi mazuri kwa Yesu wewe? Hey!
Nĩgũka njũkĩte gwaku na ngatho,
Hey!
ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana magoka marũmbũiya.
Nĩũndoreire ibata.
Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho.
Hebu simamisha kidogo. Hebu sikiza, nataka tuimbe tukimaanisha. Haleluya. Kama utaondoa kiti uiondoe isikuzuie. Ukiona mwenzako anakusumbua msukume, mwambie niondokee. Haleluya. Tukisifu uroge nginya iguru rihinguke. Haleluya. Haya, uko tayari?
Nataka tu mimi nitawapea dakika 5, dakika 4. Haleluya. Mko tayari wapendwa?
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Mungu wetu anaweza kushinda mwanadamu.
Oh yes.
Ay.
Yes.
Hey! Oh yes. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapi makofi? Weka makofi mazuri. Toconorithie ngoma. No nginya aconoke. Toconorithie ngoma wega. Aweka maringo. Weka maringo.
Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho.
Tonyeire ihingo ciaku
Na gĩkeno.
Nĩũndoreire ibata
Rĩakwa Ngai.
Mathaitha.
Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho.
Tonyeire ihingo ciaku
Na gĩkeno.
Nĩũndoreire ibata
Rĩakwa Ngai.
Wewe.
Nĩnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Kumana gacira gũcokerera Ngai. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumana gacira gũcokerera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Kwĩhoka gwakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na niĩ ũkĩndeithia. Nĩnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, kumana gacira gũcokerera Ngai. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Kumana gacira gũcokerera. Rĩu ota Mariamu no ngũinĩire, nĩũngerete iria rĩrĩ itune. Nacio thũ ciakwa nĩũnyanangĩire, ũkuoya kĩhembe ngooce rĩtwa rĩaku. Nĩnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, kumana gacira gũcokerera Ngai. Nĩũndoreire ibata rĩakwa Kumana gacira gũcokerera. Rĩu ota Mariamu no ngũinĩire, nĩũngerete iria rĩrĩ itune. Nacio thũ ciakwa nĩũnyanangĩire, ũkuoya kĩhembe ngooce rĩtwa rĩaku. Nĩnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, kumana gacira gũcokerera Ngai. Kumana gacira gũcokerera.
Wapi shangwe kwa Yesu?
Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele? Weka maringo. Teme. Weka mkono moja hivi, twende hivi. Wapi shangwe na Father, we are grateful for what you have done. We are grateful for what you are doing. We are grateful for what you are about to do. Oh Lord, we love you. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit of God. Twagutia muno. We nduhana mundu wa thĩ. Wewe sio kama mwanadamu Bwana. Oh, shaka paradebo sigidia. Reka mazakataradadada. Makazekete boribadaba. Shakataradadadadabosira. Ramazekataya babori. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ngai twagũtĩa nĩ kũhonania. Tumekuheshimu Bwana kwa uponyaji ambao umeachilia. Bwana ni asanti kwa nguvu zako kwa nyumba hii. Hatuchukui ikiwa kawaida Bwana. Hatuko hapa kwa sababu ni Jumapili. Tuko hapa Bwana kwa sababu tunakupenda. Tuko hapa Bwana kwa sababu tunakupenda. Twatamani kutembea na wewe. Twatamani kutembea na wewe zaidi. Ngai ndahoya niĩ nyihe wa mbarare. Ngai nĩ ndagũthaitha. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua
Mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio.
Ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro, ndehingagĩra kanitha ngarĩra,
nowe wiki wanjiguire.
Tacokera rĩngĩ, tacokera rĩngĩ. Ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ na niĩ Ngai wakwa
toro, ndehingagĩra kanitha
Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩaiguire. Oh God.
Nowe wiki wanjiguire.
Elohimu,
Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ,
oh, nawe Ngai witũ ũkamũtua
mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ no ũndeithio.
ndiarĩ Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Nasema tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Naomba unitengeneze hii sasa, unipunguzie hii. Haleluya. Tũrĩre Ngai maruhi rwega.
Hallelujah.
Amen. Mungu pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema. Haleluya. Nikubalieni sasa nilete neno la Bwana. Masaa yetu iko sawa kwa dakika 40 ambazo ziko, nikubalie nilete neno la Bwana. Tunaweza keti chini kama wabarikiwa. Nina furaha na nahisi tukiwa na neema ya Central Park. Nahisi si tunaweza enda Central Park. Chuo kila tujagita ugithi Central Park. Maneno ambayo tunafanya hapa ya Mungu si tunaweza enda kuifanyia Central Park. Jiandae na nafanya hivi kwa neema this year. No matter what, nitafanya mkutano moja Central Park this year. Hii mwaka ũyũ, huu mwaka. Nasema okay, no agamwe mwenye mutanya. Ndauga atiriri, mwaka ũyũ wa 2025, ti next year. Mwaka huu wa 2025 tutafanya mkutano mmoja pale Central Park wa Injili, kutangaza vile ambavyo Bwana anaweza.
Haleluya. Na tunaamini ya kwamba mambo makubwa yatatendeka kwa sababu Mungu wetu anaweza. Si hata tukisema tunafanya kesha, si tutafanya? Tuko bore hema. Muthenya no tuko mugima. Friday moja. Ithatu. Mungu anaweza tunyima 10,000 kweli ya kukomboa hema? Ai, na mashine tuko nazo. Hatuhitaji zingine. Hizi zimetumika. Hapana. Hatuhitaji skrini mingi. Hii yetu imetosha. Iingie town. Haleluya. Kwa neema ya Mungu inawezekana. Si niliwaambia nitaenda studio na nilienda. Nikamwambia nimebakisha kuenda TV, ni si nilienda juzi. Sasa nimebakisha kuenda Central Park kuhubiri. Na Kameme TV na Inooro TV. Ndire we mwiroreri wakwa njarie kiugo kia Ngai. Nikiita weroreri na uko mmoja wa weroreri. No kera acio ucio ni pastor wako ucio. Haleluya. Si Mungu awabariki sana. Ninawapenda na ninawaombea. Nataka kuleta part 3 ya walking in covenant with God. Kutembea kwa agano na Mungu. No ina wira itanahinga. Nani alifungiwa anasikia kwamba ako na ushuhuda? Okay. Nani ako na ushuhuda? Sikuwa nataka kufungia mtu. Amen. Amen. Nataka kukupea nafasi. Dakika moja wira wa hotani.
Nĩ ndigũikara mũcokerie ngatho tondũ on Wednesday saa 5 nilipigiwa na mamangu akanisalimia, nikamwambia niko na pasta ananiombea pasta mwageithio nĩ my mom. Si mom ũrĩa wa kũrĩa, hii mother. Ndio akaniambiaje jana atanishughulikia. No mũhoagĩre nĩ mũthiĩ gũikara na mũgĩe na wiki njema.
Na kulia rumi rwega. Amen. Ukiongea naye umsalimie na umwambie tunampenda. Na umwambie siku moja atembee. Amen. Bwana asifiwe sana. Part 3, kuna mwingine? Nisifunge. Part 3 ya walking in covenant with God. Nimekuwa nikifundisha kuhusu kutembea kwa agano na Mungu na kutembea na Mungu, na Sunday mbili sijakuwa nikihubiri, na hata mimi nahubiriwa nikiwa nimeketi nasikia venye mnasikianga. Bwana asifiwe sana. Mungu akitupea watendakazi wengi, mimi nitakuwa nahubiri Sunday moja kwa mwezi. Hii ingine nabaki nikiwaombea. Tunabarikiwa pamoja. Atukuzwe Mwokozi. Walking in covenant with God ndio tulikuwa tunaongea kuhusu, na kuna mambo kadhaa ambayo tulinena na tukaona kuhusu kutembea na Mungu. Na siku ya leo kuna maandiko kadhaa ningependa kuleta in the book of Genesis chapter 6 and verse 9, kisha nitakuonyesha the meaning of walking in covenant with God, ama maana ya kutembea na agano na Mungu. Maana yake ni kusema nini? Katika kitabu cha Genesis chapter 6 and verse 9 kuna kitu ambacho niliona pale ambacho ni tofauti sana. Maana maandiko inasema hivi kwa Kiingereza, these are the generations of Noah. Maandiko inasema ya kwamba Noah was a just man and perfect in his generations. Ya kwamba Nuhu alikuwa mtu aliye mwaminifu, mkamilifu, na katika kizazi chake he was perfect and he was just. Na katika kile kizazi, ukiangalia maandiko, hakuna watu wengine tumeletewa katika Biblia kwa kizazi cha Noa ambao walikuwa waaminifu. To a point ya kwamba Mungu amepanga kuangamiza dunia kupitia maji. Na wakati Mungu anapanga kuangamiza dunia, ameita Noa, akamwambia Noa, Hubiria watu na ujenge safina. Ni Sabina kwa Kiswahili ama ni Safina? Eh? Sabina. Wacha mimi mnikubalie niite venye inatoka. Ikitoka safina wewe useme safina. Haleluya. Akamwambia jengeni safina na watu waweze kuingia. Na Noa akawa anahubiria kizazi chake. Na anawaambia ya kwamba Mungu ako karibu kuangamiza dunia kupitia maji. Kawaambia kwamba njooni tujenge na muingie pamoja hapa ndani tuokolewe. Lakini hakuna mtu hata mmoja aliamini Noa. Maandiko inasema ya kwamba alipojenga akaingiza viumbe viwili viwili. Na vilipoingia ndani, maandiko inasema Mungu akafunga ile ark. Mungu mwenyewe ndiye aliyeifunga. Kwa hivyo hakuna mtu angeweza kuifungua. Mungu akaweka seal ya kwamba hakuna kitu kitawaangamiza. Because he was just and perfect. Akawa amesimama vizuri mbele za Bwana. Na wakati ule mwingine nilikwambia kwamba watu wanatangaza, wanaangalia njia zao na wanadamu, wanasahau njia zao na Mungu. Mwathani agocwo. Ni vizuri tuangalie njia zetu na Mungu na tutazame vile ambavyo Mungu anatamani. If you be perfect before men, you can be unaweza kuwa imperfect. Unaweza kosa kuwa mkamilifu mbele ya wanadamu, ya Mungu. But if you be perfect before God, hata kama watu watasema nini, you will be perfect. Hata kama watu watakugeuka na uko mkamilifu mbele za Bwana, hata watu wakukatae wataona ukamilifu wako. Hebu nisikize mpendwa, heri watu wote wakuchukie, lakini upendwe na Mungu kuliko upendwe na wanadamu Mungu akuchukie. Ukipendwa na wanadamu Mungu akuchukie, utakuwa na hali ngumu, utakuwa na wakati mzito katika dunia hii. Lakini unapojua kwamba Mungu ananipenda, Mungu anatembea nami, sina kitu cha kunizuia. Mpendo wa Mungu, ona andu makomene no marikwenda kia hinya nĩ tondũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Noah was perfect in his generations. Katika kizazi chake Mungu alitafuta mtu ambaye ni mkamilifu akakosa, lakini akapata Noah. Kwa sababu ya ukamilifu wa Noah, oh, maandiko inasema Noah aliokoa familia yake ikaokolewa. Baada ya mwezi na Mungu akatoa Noah, kizazi kingine kikaanzia. Maandiko jambo la pili inasema, maandiko inasema Noah walked with God. If you want to save a generation, you must walk with God. Oh, watu wanatafuta vile ambavyo watatembea na wanaume. Men wa dunia. Oh, mimi ndiye najuana na rais. Mimi ndiye najuana na mtu mkubwa. Mimi ndiye najuana na watu ambao wako na jina nzuri. Mimi ndiye najuana na watu walio na sifa nzuri. Oh, Noah hakutafuta hiyo. Noah alitafuta, alitembea na Mungu. Alitafuta sifa ya Mungu, akatafuta watu watakaotembea. Ndile no ngĩingĩtwarana nake tiga Ngai. Riri ninapopelekana na wanadamu, ninachunga mienendo yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotazama maandiko inasema and Noah was walked with God. In the book of Genesis 24 verse 40. Genesis 24 verse 40. Maana nataka uandike hili niingie kwa meaning of walking in covenant with God. Maana yake ni nini? Genesis 24 verse 40. Amen. Genesis 24 verse 40. Niwekee kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Verse 40. Kidogo tu uongeze, punguza kidogo. Amen. Verse 40. Amen. Maneno haya ni Abrahamu wakati ametuma mtumishi wake akamwambia enda utafutie Isaka mke. Alipokuwa anamtuma wakaapa, akamrelease. Maandiko inasema alipokuwa anamrelease, hebu rudi verse 39. Nikuonyeshe kitu, verse 39. Maandiko inasema ndipo utafunguliwa kiapo changu hapo utakapo oi mwathani.
Rudi verse 38. Verse 38. Amen. Anamwambia ila uende mpaka nyumbani kwa babangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu mke. Verse 39. 39. 39. Nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. Anaeleza story kwa familia ya ambao mahali alitoa Rebeka, anaelezea story. Verse 40 akasema, akaniambia Bwana ambaye naenenda, sikiza, naenenda machoni pake. So kuna jicho la Mungu ambalo hutazama mtu. Ili utembee kwa agano na Mungu, lazima ujue kwamba Mungu anakutazama. Ritho rĩa Ngai nĩrĩranjũthĩrĩria. Akamwambia Bwana ninayenenda machoni mwake atapeleka malaika wake pamoja nawe na atafanikisha njia yako. Nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu. Usiende next. Anamwambia atapeleka malaika wake pamoja nawe. Kwa nini Mungu Abrahamu alimwambia mtumishi wake, natafuta jina huyu mtumishi, rĩtwa rĩake rĩroka rĩkora, nitakumbuka Bwana anisaidie. Anamwambia kwamba Ngai nĩegũtũma mũraika apelekane nawe kwa sababu ninaenenda machoni mwake. Ninapotembea hapa duniani, jicho la Mungu ambaye ninatembea, ya Kiingereza inasema the Lord before whom I walk. Mungu ambaye ninaenenda mbele zake. Ninapotembea ninatembea Mungu nikiwa na Mungu. Niko na agano na Mungu. I have a covenant with God. Na huyo Mungu niliyeingia agano naye, akienenda nawe atatuma malaika na atakuongoza upate mke wa mtoto wangu uniletee. The problem ambayo tuko naye, tunapofanya kazi, kuna maufalme ya giza ambao hupigana na biashara. Na lazima kwanza iangalie uko na covenant na nini, unatembea na nini, unatembea chini ya nini. Juzi nimetukiwa na baba askofu. Kwanza pokeeni salamu za baba askofu, na nataka kuwashukuru nyote kwa sababu ya kusimama naye wakati tulienda mazishi on Wednesday na kukawa kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi mazuri tena. Kuna kitu niliambia askofu, nikamwambia kwamba daimono cingĩkageria kũhũra, mapepo itakapopanga kunishambulia iko na kazi. Akaniuliza na njia gani? Nikamwambia baba askofu, kabla mapepo ikushambulie ikupige, ikikupiga niko tayari itanifikia, kwa sababu wewe ndiye cover yangu. You are my cover. So kamũira ĩhũre rĩ, yambe ĩhũrane nawe. Yarĩkia kũhũrana nawe rĩu ĩngore. Bwana Yesu asifiwe. So kabla daimono zinipige, ziko na kazi, maana naheshimu mafuta iliyo juu yangu. Haleluya. So daimono zikijaribu kuinuka, kwanza zipigane hiyo, zinikute, zipigane na mimi. Sasa kabla zikupige, unadhania zinaanzia wapi? Zinaanzia hapa. Kabla zinipige, unadhania zinaanzia wapi? Baba askofu ako na mzazi wa kiroho, ako Karatina. Kabla zipige baba askofu, unadhania zinaanzia wapi? Ciambe Karatina, ciambe ithie rugendo rwa Karatina. Zikipigana vita zikute baba askofu. Zikikuta baba askofu sasa zinikute, zikinikuta zikukute. Kwa sababu hivi ndivyo kuna kulitendeka. Abraham anaambia malaika, gutiri ngoma ingikutuma wage kugacira. Hakuna daimono itakuzuilia kuenda kufaulu kwa hii njia, kwa sababu Mungu ninaye nenda mbele zake, mimi ninayemtumikia, whom I walk before, atakutumia malaika. Ukiwa na agano na Mungu anakutumia malaika. Tazama Shadrach, Meshach na Abednego wamewekwa kwa tanuri na moto. Wakiwa pale, maandiko inasema waliambia mfalme vizuri, mfalme, hata kama Mungu wetu hatatuokoa hatutainamia, na kama Mungu wetu hataweza utuweke pale, Oh, hatutakubali kuinama. Imagine wanawekwa kwa moto, Mungu anatuma, anatumana kwa sababu walikuwa wanatembea na Mungu. Wanaenenda na Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego wametembea na Mungu hata katika mji ulio mgeni. Wakiwa pale wamewekwa kwa shida, wanaenjoy kwa shida. Yaani ulaikio mwaki nena na ula enjoy mwaki. Gina hata mwenye amekutupa anauliza, oh, kwani huyu hafikiwi na moto? Maandiko inasema mfalme akaja akatazama akasema, tuliweka watatu Ninaona kuna wanne, na wanne anakaa mwana wa Adamu. Oh, kwa sababu wanatembea na Mungu na wamesimama wakasema, liwe liwalo, hatutakubali kucompromise. Mungu wetu atatuokoa. Wapendwa, ni vizuri kutembea na Mungu. Ni vizuri kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Mungu kuna mambo inainukanga, hata mengine unaulizanga, hata hii ilikuwa. Utasikia watu walikuwa wanasema baada, na ni baada ya mwaka, baada ya miaka, ukaigua ndungata andu makiuga ni uria weragwo wi murogi mli, hata unauliza lini, ukerwo 2022, unahesabu 23, 24, unahesabu unakuta ni miaka 5. Unauliza na mimi sijui, si kitu ingine, kwa sababu Mungu unayetembea juu na yeye alikufunika. Oh, nataka mnielewe. Wakati kuku iko na vifaranga, wakati kutokea hatari, unaonanga kifaranga kanaingia ndani, kakisikia kuku imetulia kanatoa kichwa. Ona gacomora kiongo ũguo, gakarora nja, gakarora, gakarora, gakarora. Kuku hata kufanya nini, haiwezi kubali, inafunikanga pale. Mvua inyeshe, kuku inafunika vifaranga. Angĩkorwo yo nĩ ngũkũ rĩ, na Mungu wetu. Aha. Nikupe siri ambayo watu wengi hawajui. Kuna mnyama anaitwa zebra. Ukitaka, kuna mnyama mwingine anaitwa simba. Na maandiko inasema in the book of 1 Peter chapter 5 ya kwamba simba, shetani adui yenu anaguruma kama simba akitafuta mtu atakaye mrarua. Wacha nikuonyeshe kazi ya simba. Unaona hivyo mko? Simba ingia hapa ndani, haiwezi kula mwenye ako ndani. Simba inakulanga mwenye ametoka. So wakati simba inaingia kwa zizi la ng'ombe ama ina spot zebra, inakimbizananga na hiyo zebra until hiyo zebra itoke kwa kikundi. Ikiwa zebra haitatoka, ikiwa imekimbizwa iingie ndani ya kikundi tena, simba inaachana naye. Inaachana naye. In case ile zebra itoke kwa kikundi iende huko, iache zingine, itararuriwa. So ni nini shetani hufanya? Shetani kwanza huwa anakuja anaangalia vile mko na ushirika, anakuja anasema ma kuna kuwa na kamoja kanachomoka kwa kanitha ona ndiri wendo ndiri Ngai. Piu. Hivyo amechomoka unless atafute kikundi kingine aingie, atararuriwa. Na ndiposa mtu akitoka kanisa aseme mimi sitakuwa naenda kanisa, sijaokoka, ndi muhonoku. Na kwanza wanasema na ndurike imwe cihuthagira ciugo ici, ni kanisa tuliacha, hatukuacha Mungu, ndurike hiyo. Kwanza wenye wako kwa mitandao wengi, we did not leave God, we left church. So what? Kikiumana, we need church. Kikiumana, we need. Sini si waliacha. Wakati zebra zimesimama, si kuna ile milaini inakuanga kwa uso, kwa mgongo. Zebra zikiwa zimesimama bila kumove, zikiwa focused, simba haiwezi jua mahali zebra iko, kwa sababu zile line huwa zinaingiana, inashindwa mahali kichwa iko na mahali mguu iko. Ndiposa ili zitawanyike, lazima simba itoe sauti ama ikaribie ili ione kichwa iweze kuifuata. Yeyote anayefuatana na Mungu, unless ujiondoe kwa Mungu, ukikubali ujiondoe kwa Mungu, kuna hatari.
Hata kama utainukiwa ukiwa tu, bora uwe ndani ya Mungu. Oh, wengi wenu hapa mtu anaweza ona kama hauna mambo, kumbe uko na mambo. Wina maundu ni gukirokiraga. Kumbe shetani anajaribu kuindana na wewe akutoe, lakini umekataria kwa Mungu. Na vile unavyokataria kwa Mungu ndivyo Mungu anakufunika utukufu. Akuhubagariri. Unajaribu kuelezea, yani hata unaweza ambia mtu nimefungiwa nyumba ya ghorofa, tiga itheru, wacha mchezo. Wengine wakiongea wewe usio unaongea. Juzi mtu mmoja amenitext WhatsApp, akaniambia maneno, akaniambia pastor, vile ambavyo aliniambia vizuri, haupost gari, haupost manyumba, haupost mambo yenye unapost, tafadhali ukiona mambo mengine tunakuambia unakubali. Yani mago bageti kila. Hata ukimwambia hauna hana kuambia Kwa sababu uko nayo hauna, na as long as uko kwa Mungu kuna utukufu Mungu anakufunika. Kuna malaika Mungu huwa anakutumia. Wewe tembea na Mungu. Haleluya. Wacha nikuonyeshe kitu niingie sasa. Nimebakisha dakika 20. Acha nikuonyeshe kitu in the book of Psalms. Psalms 91. In the book of Psalms 91. Oh, sasa niingie kwa what it means to walk in covenant with God. Kile kinachomaanisha kutembea kwa agano na Mungu. Psalms 91. Amen. Ya Kiingereza inasema, he that dwelleth in the sacred place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Maandiko inasema nini kwa Kiswahili? Tusome zote pamoja. 1 2 3 go. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Rudi nyuma kidogo. Nataka hii. Aketi. Kuna tofauti ya kuketi na kutembea. Ya Kiingereza inasema he that dwelleth. Niwekee ya Kikuyu. Nione ya Kikuyu vile inasema. Kuna tofauti ya kusit na kudwell. Kudwell ni gutura. Haleluya. Haya, maandiko marauga atia Agĩkũyũ? 1 2 3 go. Mũndũ ũrĩa ũikaraga, tabai mutige. Mũndũ ũrĩa, oh, sio kutembea. Watu wameishi kutembea mbele za Bwana. The reason why kutembea na Mungu inaweza kuwa ngumu ni kwa sababu wengi hutembea. Yani hutembelea Mungu, maceragira Ngai, ntugucereire Ngai na tugukuite iheo. Watu wengi wanatembelea Mungu, sio kuishi. Oh, wacha nikuonyeshe kitu. Mathi, kuna mtoto ambaye anakaa kwako na kũrĩ niĩ. Niĩ nĩ gũtũra kana niĩ nĩ gũcera? Okay. Nataka kuonyesha kitu. Ũcio ũtũraga rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ abataraga kũrehe nĩgetha wĩtĩkie nĩ waku? Okay. Ĩ niĩ ndacera rĩ, ningĩũka itarĩ ũkuona atĩa? Bas. The reason why watu wengi wameona wakienda mbele za Mungu na vitu na mali kana kwamba wanakuja kusaidia Mungu ni kwa sababu wengi ni kutembea. Okay. Mnishike vizuri. Ikiwa unaishi, kuinua mikono ni ibada, turuke ni ibada, kuomba ni ibada, lakini wengi ukiwaambia wainue mikono wanateseka, ukiwaambia waruke wanateseka, ukiwaambia fagia anateseka, lakini akitoa anaona ni gucereire. Ni gucera, gucera, gucerete. And no wonder utasikia maombi, baba rĩngĩ ni, baba nĩ ndoka, uma kũ? Ulikuwa baba nimekuja, ulikuwa umetoka wapi? Tuongeeni ukweli. Mtoto wako akuja kuambia mam ni doka, swali ni ulikuwa wapi? Lakini mtoto anaishi, hahitaji kupiga hodi kwa sababu yeye mwenyewe amejitengenezea environment ya nyumbani kwao. So anakuja anajua, oh, nani ako na funguo? Nipe funguo. In short, wangapi wako na funguo ya kanisa? Jikae ugo shiguru mtu. Oh, okay. So in case unataka kuja kanisa lazima pastor, Uko karibu? Nikuulize ulikuwa unataka aje? Unifungulie church. Okay. Na uwe uko na funguo. Utakuja vizuri bila kuuliza mtu, bila kuulizwa swali. Uko na funguo ya gate, ama nikupatie funguo za kwetu nyumbani. Uko na funguo ya gate, uko na funguo ya sitting, uko na funguo ya diro, uko na ya fridge, uko na hizo funguo zote. Ikiwa ni kwako, uko na ruhusa ya kufungua kila mahali bila kuulizwa na mtu. Lakini ikiwa mimi ni mgeni nimetembea, unipate fridge, hata kama mimi ni pastor wako, ma minister, ona unyendete atia uge ungore fridge, ona unyendete atia ndainũka no ũkũrigwo nĩkĩ pastor agwethaga. Nĩ makana tima nini pastor alikuwa anaendea fridge kariki agwethaga. Lakini ikiwa mimi ninaishi kwako, nifungue fridge, hata haushtuangi, haushtukangi. Niki ndi wako. Yeyote anayeishi na anatembea na Mungu vizuri, hata akiwa mbele za Mungu, nikubalieni niseme hii. Unajua leo kuna mtu tuli challenge na tukiwa na Pastor Jose, kuna mtu tuli challenge mahali. Kuna mtu tuliambianga, amen, Victor mute, hata usimute. Usimute. Bwana asifiwe sana. Niona? Okay. Wahuduma wote, Bwana asifiwe sana. Ikiwa umelelewa na baba yangu askofu, mngeteta. Askofu analeanga mtu the hard way. Bishop ajerire ni ndireraga mwana wa mucere. Mimi nalea mtoto ambaye anajua nyama na mfupa na githeri. I remember mara yangu ya kwanza tukiwa na yeye, nimeongoza ibada, nimeongoza maombi, kisifa maombi, nikaketi. Baada ya dakika 20 mchungaji nisimame niambiwe niliwacha sasa tuleta bishop ajerire hau na niwona huje ngimuria oh, akaniambia wewe. Hey, nikachukua notebook nikajiuliza ni mimi nahubiri. Mahali nilikuwa, maana nilikuwa nimeandika, huwa na kutoka kitambo nimeishi kuandika notes za mahubiri. Nilisimama tu pap. Nikiwa pale chini nilikuwa nasikia moto unanikula, ngigwa ndimwire ndirahunjia. Na aliniambia niona hubiri na akamaliza. So nilipoitwa nilisimama kuhubiri, nikamuita abariki watu. Aliniambia always be prepared. Kutoka hapo nilisoma Biblia sana. Agocwo harĩ inyuĩ. Mũndũ wothe ũtũraga kwa Ngai ndabataraga kwĩharĩria. Sijui kana kwamba umewaiona life ya mjeshi, mwanajeshi ya polisi, life ya mtu wa firefighter. Yule mtu hata akiwa amelala anakuanga ready, anaweza pigiwa moto umetokea. Usikie toa pikipiki mbio. Anaweza pigiwa haraka kwa kazi. Hahitaji kujitayarisha, arumaga ũguo auma, anaenda. Oh, nĩkĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wekaga atĩa? Ti gũcera. Tori ũcio ũngĩ nĩ gũikara ikangana nĩ gũcera. Hebu muulize unatembeanga ama unaishi? Naona tara akorwo mũrie kai ũceraga. Ukiona anakasirika muulize kwani wewe una wa kutembea? Maana mtu wa kutembea atakasirika. Okay. Mũndũ ũrĩa opio usome wewe bora ufungue Psalms 91. Kikuyu nitakuelezea Kikuyu. Ya Kikuyu nilitafuta ya kule nyumbani nikakosa, yenye nilipata ni ya Kikamba. Sijui kama tutaipata. Utaijua ya Kikamba. Imeanzia sijui na bibi. Hebu tafuta utaiongeza. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ. Ya Kikuyu ile ingine inasema mũndũ ũrĩa ũikaraga kĩgunyi-inĩ kĩa ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, arĩhurũkaga. Tathikĩrĩria, kĩruru-inĩ kĩa mwene hinya. Yani atakuwa anapumzika. Na je mwenye anatembea? For information nikuambie kitu kingine hujui. Ikiwa mtoto wako anaishi kwako, ako na room yake na iko na privacy. Ikiwa mimi ni mgeni nimetembea, unanipeanga room ya wageni, sijui nani alilala, tukiwa watatu utatuambia hiyo ndio room yenu. Na ukajira kile ni kioro kianyu. Lakini mtoto wa pale wa nyumbani, na kama mimi ni mgeni niwe nilikuwa nimelala njaa, nitasikia aibu kukwambia ninahisi njaa.
Nitasikia aibu kuambia nipee chai. Lakini mtoto wako ama mtu mwenye ameishi pale anahisi njaa, anajua mahali chakula iko. Anahisi njaa, anajua mahali atakunywa chai. Anajua kile kiko pale na anaweza ingia kitchen na apike. Wewe imagine mimi mgeni nitembee alafu nipate kitchen na pani na matumbi ngĩringa ũguo ngakwĩra waingĩra ngakwĩra mwana wa ithe witũ agocwo mwathani ngagambia ka nachukua ingine ta ukuria pastor ni matumbĩ warĩa ma ngakwĩra mwana wa ithe witũ nĩ ni pastor waku ũkanjĩra mwana ngũkwĩra arĩ hakuhĩ gũkomera wale matumbĩ rĩu tu nĩ tũcui rĩu venye tu nagonga unahesabu kifaranga kau nĩ kagima nikigonga ingine ĩyo ni jogoo. Ambia mwenzako tembea na Mungu. Mwambie vizuri tembea na Mungu. Unajua sasa Pastor Jose na Kamau na hawa sometimes kwa sababu tumezoea kutembea, sometimes tunajipata tumetembea na wao na tigoikarania gucera napatanga hivi nafika namuuliza mundu wa Ngai no atindia wega uko salama watu wako salama tunamaliza. Lakini in case tunatembea tunapiga story, tunaelezeananga, tunapigana story, ninamwambia yale anataka, ananiambia yale anataka. So ukitembea na Mungu kuna mambo atakushughulikia automatic kwa sababu anaielewa, kwa sababu anatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh. What does it mean to walk in covenant with God? Number one, ni inamaanisha nini kusema unatembea na Mungu? Number one, being obedient to him. Maana utatafuta sasa mtu ataniuliza, pastor, nitajuaje natembea na Mungu? Number one, being obedient to God. Ukitaka kusikia moyoni mwako ya kwamba unatembea na Mungu, moyoni mwako ya kwamba uko na Mungu, ni wakati utasikia automatic unatii Mungu. Deuteronomy chapter 5 verse 32. Deuteronomy chapter 5 verse 32 to verse 33. Uniwekee kwa Kiswahili. Ya Kiingereza inasema, you shall observe to do therefore as the Lord your God hath commanded you. You shall not turn aside to the right hand or to the left. You shall walk in all the ways which the Lord your God hath commanded you, that you may live, and that it may be well with you, and that you may prolong your days in the land which you shall possess. Kwa Kiswahili, Deuteronomy chapter 5 verse 32. Deuteronomy 5:32. 5:32. Nani amefika hapo kwa haraka kwa Kiswahili? Aha. Maandiko inasema nini? Tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na nani? Oh, ti pastor. Tabere yochoge si pastor. Ni Ngai. Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Verse 33. Enendeni njia yote, endeni njia yote aliyowaagiza. So njia, utajua njia na namna gani? Kupitia neno la Bwana. Kanjia kote Mungu amesema fanya, fanya. Kale hajasema usifanye, wacha kufanya. Hiyo ndiyo njia. Maandiko inasema Musa alionyeshwa njia, wana wa Israeli ishara. Mtu yeyote amekomaa kiroho haonyeshangwi miujiza. Mtu yeyote amekomaa kiroho anaonyeshwa njia. Okay? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mzito nikinena. Endeni njia yote aliyowaagiza Mungu, Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai. So wakati wowote unatii kile ambacho Mungu amesema, number one, lazima uhai upatikane. When you walk with God, you become alive. Everything that touches you is alive. Yani ukiingia kwa biashara kwa sababu unatembea na Mungu unakuwa hai. Yeyote ambaye hatembei na Mungu, pastor, yule ambaye hatembei na Mungu, unataka kuniambia hana uhai? Oh, kuna uhai mara mbili. Kuna uhai huu ambao tunapumua na kuna uhai ambao ni wa kiungu.
Niwaambie kitu, maandiko inasema ya kwamba inampasa mwanadamu ampokee azaliwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile kuzaliwa kwa kwanza, unakuwa mwanadamu anayeonekana, lakini kuna kuzaliwa kwa pili ambako unapewa pumzi ya Mungu, unakuwa kiumbe kilicho hai mbele za Mungu. Aha. Unaweza kuwa hai, sisi tukikuona tunaona uko hai, lakini mbele ya Mungu uko mauti. Wekeiba. Na ili uwe uhai mbele za Mungu, kuna pumzi ambayo inaitwa Zoe, ambao ni life, ambao ni pumzi ya Mungu. Akikupumulia wakati unampokea Kristo, anafanya nafsi yako inakuwa hai. Yesu uko uhai, lakini unaweza kuwa hai lakini nafsi yako imekufa. Koguo no mutwarane muri andu eri no muri ciimba, yani ni maiti mawili inapelekana. Na rĩngĩ tugathiĩ harĩa mocarĩ, kumbe ni maiti imeendea kimaiti kingine. Agathwo njika igũ cia igũrũ. Ta rora ũcio ũngĩ na ndũkamwĩre ũndũ. Haleluya. Wakati wowote unatembea, nitolee kwa Biblia, mtu yoyote alitembea na Mungu. Ayubu alitembea na Mungu na alijaribiwa, ukweli si ukweli? Lakini hata kama alijaribiwa na Mungu, mwisho wake ulikuwa bora. Oh, alimalizia vizuri. Maandiko inasema alikuwa na baraka mara mbili. Akawa watoto wakarudi, mali yake ikarudi. Mahali alikuwa na kondoo ama ngamia 7,000 zikakuja 14,000 camels. Kwa sababu kuna uhai uko ndani yake. We imagine Abraham. Isaac anaenda anachimba kisima. Akisha chimba na kilikuwa kimezikwa kinatoa maji, wengine wanakuja wanaipokea, anachimba ingine inatoa maji, wanakuja wanakatalia, anatoa ingine, kwa sababu ndani yake kuna uhai. Agocwo Mwathani. Namba 2, na kufanikiwa. Ikiwa unataka kufanikiwa, wacha chochote unachofanya, utembea, wacha kiwe kinatembea na Mungu. Ekekoro na Ngai. If you want to prosper, mikononi mwako. Oh, mimi nimekubalia Mungu atutembee na Mungu kihuduma, ili ninapofanya huduma yote katika maisha yangu, Mungu ako pale, ili huduma yetu, huduma ambayo Mungu amenipea ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisipotembea na Mungu nitachoka. Nigunoga. Ikiwa ni wa praise and worship, usimame hapa usifu usikie na ndiranoga kugocithagia. Ama ile kazi unafanya, unasikia unachoka kuwa unaendelea kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Oh, jua kuna mahali unapoteana na Mungu. Tondu ubati kunoga, ubati kugia moyo. Inafaa kuprosper. Bwana Yesu asifiwe. We imagine anytime ukirealize unapewa kila kitu, unapewa inaharibikia mikononi mwako. Chunguza, kuna kitu kinaendelea, kuna roho ya mauti mikononi mwako. Kuna kijana askofu aliokoa mahali, angeshika kitu kinaharibika. Askofu anampea gari, inapata shida. Hata vikombe alikuwa anashika kikombe hivyo gigakua kina chai. Kikombe literally, sio kiroho. Kikombe anyitĩte ũguo gĩgakua, aigira metha ũkaigua pragacha. Akishika remote ya TV, maana aliharibia Bishop TV. Kuinya ũguo remote ũguo na imeishi kufinywa kufinya. Anauliza ni ndio yeka. Bishop anakuja anamwambia, sijui ni nini nilifanya, nilifinya ikachomeka. Akishika, akienda kukamua ng'ombe ikatinia iria. Hey. Akipewa kitu kwa mtu inaharibika. Wewe unaona ni nini? Lakini kumbe yule kijana hakuwa atatembea na Mungu. Bishop alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unatembea na Mungu. Lazima, if you be obedient before God, it means you are walking with God. Unatafuta vile ambavyo Mungu anataka utimize. Oh, what is your will today? Mapenzi yako ni gani leo? Unaitimiza. I assure you. Mungu umesema nifanye hivi, unafanya bila stress. Nimefanyisha juzi mtu hesabu, lakini akawa na issue ya Ya tithing. Akaniuliza maswali nikamjibu, nikamuuliza saa tukikutana na wewe utaninunulia nyama ya pesa ngapi? Akaniambia, oh pastor, ha. Nikigutwa ngũgũre ya ngiri ĩyo. Nimuulia, he. Nikamuuliza ngiri. Nikamuuliza unatoa tithe? Akaniambia, hey. Kama rĩu ũkĩnjũragithia ũgũgĩtũma ngue tondũ angĩkorwo ndũngĩruta tithe rĩ. Do you know, heri niwaambie, do you know kutithe shilingi 200 ni chungu? Gana inyuĩ mũrĩ ahonoku, anyi mmeokoka vibaya. Mimi ndiye nimeokoka mbaya. Do you know kutithe shilingi 10 ni uchungu? Ikumi ni chungu. Lakini kununulia pastor soda ya 50 si chungu. Ni kwa sababu tithe ni dhabihu. Uike mwandakarira. Mwakara njikaigwo cia igũrũ. Okay, asifiwe sana. Nikuambie kitu. Do you know ukienda daktari akwambie unahitajika picha ya tumbo, anakuambianga usikule hiyo day, hiyo siku asubuhi usikule, na anakupea dawa ukunywe maji mingi. Na hiyo siku usikule, alafu unapata picha hujapigwa hiyo siku. Na shaitani akarutithia andũ mĩtugo, badala upigwe picha hiyo siku unapigwa the following day, unashinda fasting the whole day. Na tukisema hapa tufunge kutoka asubuhi 6 hadi 6, pastor, hiyo ni safari mrefu. Lakini daktari akikwambia usikule asubuhi hadi jioni, na alafu akose aende the following day, hauwezi teta. Do you know ni kwa sababu ni dhabihu? Agocwo harĩ inyuĩ. Do you know kumeza Panadol 2 times 3 asubuhi saa 7 na jioni ni rahisi, lakini kusoma chapter moja asubuhi, chapter ingine saa 7, chapter ingine jioni ni ngumu. Ajika yugo tiga ndakarĩra niguo. Okay. Do you know kupigia mtu asubuhi kumjulia hali, saa 7 kumjulia hali na jioni kumjulia hali ni rahisi, lakini kuomba dakika moja, Baba katika jina la Yesu ni asanti, ni asubuhi umenitenda mema, ninakushukuru, naomba kutembea nawe usiniache. Amen. Na kuomba the same, si umeona hata dakika moja haijaisha, na kuomba the same saa 7 na kuomba the same jioni ni ngumu. Na nikio shaitani ile mwarutithagia. Do you know kuandikiwa dawa 1 times 4, una set hata alarm, mawazo inajua saa 6 kuna dawa unafaa kumeza saa 6 ya usiku. Naye shetani ana make sure saa 6 ukimeza dawa hautalala haraka, unaingia online. Wameria dawa waingira online uone kile kina ile chai na trend chai, the tea, the hot tea online, TikTok na Facebook. Lakini kuambiwa omba dakika 10 saa 6 ni uchungu. Wakati utaona ndani yako unataka kujua matema, the will of God upon your life, unaambia Mungu nataka kujua kile unataka, akakwira okay, jatha rũcinĩ nitafute saa 7, nitafute jioni, nitafute saa 6 usiku. Oh, unasikia hata kama ninalemewa nitafanya, ugathaitha Ngai. Ujue ya kwamba you are walking with God. The time that you'll be able to fulfill kile ambacho Mungu amesema utende. Oh, jua kwamba unatembea na Mungu. Lakini wakati utasikia iko mahoya namo. Pastor, huwezi badilisha hii maombi ya usiku, tuweke mchana. Lakini kwenda maombolezi kwa wenyewe. Oh, wacha nilete hapa. Do you know kufanya maombi wiki siku 5 ni rahisi, ni ngumu, lakini kwenda maombolezi kwa wenyewe siku 5 jioni ni rahisi. Mwathani agocwo. Niwaambie kitu ambayo ni ngumu. Do you know kama in case pastor alazwe hospitali kwenda kuona pastor kila saa 7. Unajua kuna ingia kwa saa 7. Kuna tokea saa ngapi? Nĩ gũthiĩ kuona pastor. Ta rĩu niĩ ndirathiĩ thibitarĩ. Mwathani agocwo. Gũka kunyona hau mũkanyumĩrĩra ui pastor. Na ũkandehera matunda, marigũ, yogati, Ribena hau. Ni rahisi. Na ũgetĩkĩra ũkaneana guoko ũguo ũkera piga hapa, akaringa start. Ũkaingĩra. Wangora ũkamba ũgathekia. Na kufanya maombi ya siku 5 hapa lunch hour, hiyo ndio kazi inashikaga. Kwani wakati huo mwingine haishikagi? Pastor na Mungu ni nani mkubwa? Okay.
Jikaigwe igũrũ. Ukitaka kujua unatembea na Mungu ni kutenda kile anafanya, anakuambia fanya. Ukisikia unalemewa umenye ndũrĩ na Ngai ũrathiĩ nake, wewe wagũce iwe uceraga ũkainũka, utakuja kesho. Lakini wakati unasikia oh, maombi ni ya lini? Tuende maombi. Unafika pale kwa maombi saa 6, maombi inaanza saa 7, mimi nitafika pale saa 6:50. Unaingia kwa kanisa, unaketi dakika 10 unaomba, unagojea, oh, kwani leo wamechelewa? Nginya ũkoria kai macereirwo. Leo masomo ni maikaikare. Kwanza mnapiga regesha. Walking with God. Ukitaka kujua unatembea na Mungu taulishoge, ohoya maita maigana. Hebu muulize vizuri, muulize vizuri. Ni pastor amekupea ruhusa, muulize unaombanga mara ngapi? Anakuambia ruli pastor akwira ujulie na hata sinanga wakati wa kuomba. Lakini unapata wapi wakati wa kupost status? Tunapata kama kachini tunyamutwedi tunafuatana hivi. Na una view status za watu wako wote. Na unaingia unasikiza chai ya wenyewe. Ukaunywa ti waku na ukaunywa. Na unakaa pale confidence no kama uge hii guthukite guthukite hii guthukite. Ndio unaona chai uria wow. Sasa tukimaliza hapa ibada najua kuna watu wanauliza pastor ungirikitie thiĩ nyone Karuma Boys. Tuonere gwatinda. Nĩ ndĩrarĩkia agoco mwathani nĩ mũkuona. Rũgamai ndĩmũhoere. Ndarĩkia, simameni niombe. Hey. Lazima ujue ya kwamba ndani yako kufanya kile Mungu anasema ni rahisi. Ni rahisi. Andika yugo ciguru. Ndĩrona mũkĩraka. Wakati utasikia unatenda kile Mungu anasema fanya. Oh, lakini nasema ni Ngai. Unajua Petro aliambiwa, ameambia Yesu, rugamai. Rĩu ningĩ mũtirenda ndĩkie, ndenda kũrĩkia kĩama. Simameni nimalize cha ukweli. Ili nimalize mkiketi ninaendelea kuhubiri na zitaki. Uliza mwenzako, how obedient are you? Muri, unatii kiasi gani? Unajua kuna kitu askofu alituambia tukiwa na Pastor Jose. Akatuambia mtu hunyang'anywa barua, unabaki na experience. Ukienda kwa barabara upate mahali kuna kamabati ka round kako na red na kuna kamstari ka white pale ka katikati kanakaa minus ama hyphen. Ni kusema aje? No entry. Yani hakuna njia. Alafu ukuje na gari ukuje ukuwa umeingia, vua, upatane na kajo kwa inulie mkono, kwambia simama, umeingilia wapi? Park pale. Gari inapelekwa ndani. Unanyang'anywa gari. Na ukicheza unalala ndani kwa sababu umevunja sheria. Oh. Masaa inapotelea pale. Ukiwa jela kukesi. Masaa inapotelea pale. Unakosa raha. Do you know watu wengine wetu tumekosa raha kwa sababu tulikosa kutii. Tulifanya kile Mungu anasema usifanye, na kile Mungu anasema fanya hautaki kufanya. Asifiwe sana. Rĩu ta ũrĩa ũcio ũngĩmwĩre nĩ atĩa ũtathĩkaga Ngai augĩte. Mũrore ta hunjia ũcio ũngĩmũhe high five. Unajua nimwambie mwĩre tuhanaine. Mwambie tu kuanzia, mwambie sasa kuanzia sasa nitafanya kile Mungu anasema nifanye. No mwĩre tathikĩrĩria ndũgaikaranagie naniĩ angĩkorwo ndũrĩkaga ũrĩa Ngai arenda. Maana ni makosa ukuje ukaanisha na mahabusu na ni mahabusu tukerwo tuoe moko andu arĩ gĩtĩ kĩmwe nĩkĩo mataroya moko nginya ũkona ho okay nĩ ibungo igĩrĩ irio ili ni gũcera ile ametembea. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Mathi nikicera gwaku no nĩ ũrona ta ningĩhota gũthambia indo? Ningĩ riko nyingĩre riko atĩ thambia indo. Ĩ mwana waku. Aya. So ukiona mtu anamwambia inua mkono, Anaangalia wengine, anaangalia wengine, kama kuna watu anainua hivi. Ujue ni kimgeni. Ni kimgeni gikwaga. Wewe ureke kiri kikare kiri coke githie. Na rĩu kiswali ni ulikuja na kitu. Kwa sababu kama si mgeni. Akiambiwa, oh, tuinulie Mungu mikono wake iko juu. Maana ako comfortable. Ana feel comfortable anapofanya kile Mungu anataka kifanyike. Rĩu tuoe moko ili na igũrũ tũhoe Ngai. Oh, ĩra Ngai akuiguĩre tha. Ambia Bwana, Bwana naomba kuwa mtiifu mbele zako. Naomba, naomba, naomba niwe mtiifu mbele zako katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie, nisaidie, nisaidie Bwana, niwe mtiifu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tuomba Bwana utuongoze. Tuomba kutembea na wewe Bwana, si wewe umetia mzigo huu ndani ya moyo wangu. Leo ni Jumatatu ni Jumapili ya tatu, ili Bwana unaendelea kutufundisha kutembea na wewe. Na Bwana umetuambia kwamba kutembea na wewe Bwana lazima tuwe watiifu. Njia moja ni wakati unaona ya kwamba kile unafanya hausukumiwi Bwana, that we are obedient unto your word. Tuomba mwongozo wako, tuomba utusaidie, tuongoze Bwana, turehemu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tuomba kibali chako Baba, tusaidie kuwa watiifu mbele zako, tusaidie Bwana, tusaidie Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naomba wapendwa hawa baraka, naomba Bwana uwasaidie Bwana, waongoze kwa kila hali katika jina la Yesu. Wanapotembea na wewe Bwana, wasaidie kuwa watiifu kwa neno lako, watiifu kwako Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Salimia mwenzako, mwambie kuanzia leo mimi ni mtu tofauti. Haleluya. Mwambie kuanzia leo ninatembea na Mungu. Mwambie hata ninahisi Ngai thĩinĩ wakwa. Haleluya. Naomba uandae sadaka yako katika jina la Yesu tuweze kutoa. Kisha nitatangaza jambo moja. Amen. Haleluya. Amen. Wape bill number 4099265. Maji inaenda kuwekwa kwa screen. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Andaa tu sadaka yako vizuri. Uiandae vizuri vizuri vizuri. Alafu tusimame kwa miguu yetu. Let us celebrate wale walikuwa wanatazama online. Tuwapigie makofi mazuri. Mahũrĩra iruhĩ na kũrĩa rũrĩ. Wapigieni makofi mazuri. Amen. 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 Andaa sadaka yako kwa jina la Yesu. Amen.